Asanteni kwa ujio wenu. Mimi naitwa Ben Baswari, ni create content wa Jafa Zanzibar Tour. Mwaka 2019 kama mnakumbuka wengi wetu, tumepata matatizo ya COVID. Tukawa dunia imeingia kwenye kufungwa vile. Tukasema hapana, yani tuwafunze kwanza watu utalii wa ndani, maana ndio inabeba taswira ya utalii. Tukakaa na wazo, tulivyopata mwafaka tukasema ni bora sasa tuanze na vijana ambao wako active. Babi, Sherry na Mr. UK wako vizuri sana mitandaoni na nini, tukasema tuwatumie hawa sababu hawa watatufikisha sehemu, na ndo lengo kuu la sisi kuja siku ya leo hapa ni kutangaza Jafa na kuwakabidhi rasmi hawa watu ubalozi wa Jafa Zanzibar Tour.
Okay, asanteni sana. Cha kwanza niwashukuru waandishi wa habari wote kwa kufika hapa na kutaka kufahamu ni nini hasa ninachotaka kueleza Watanzania. Swala lingine ni shukuru kampuni yangu ya Jafa Tour kwa kuniamini na kuamini kwa pamoja tunaweza kufikisha Jafa Tour mbali. Na sisi kama Jafa Tour tumewaandalia mambo mengi mengi sana. La kwanza ambalo ninaweza nikalielezea ni Jafa Adventure and Reality Show. Hiko ni kipindi maalum ambacho tumekiandaa tutakirusha kwenye television. Na tumekiandaa hiki kipindi kwa ajili ya utalii na kwa ajili ya kumsupport mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kipindi hicho kitakuwa kina mafunzo tofauti tofauti, ukizingatia kutakuwa na vivutio vingi na sehemu tofauti tofauti za nchi yetu, ndani ya nchi yetu ya Tanzania, yani I mean. Na kingine tumeandaa pia event kila mwezi wa 8 sisi Jafa Tour ndo tutakuwa wa kwanza naweza kusema kupeleka White Party, kuanzisha White Party Zanzibar kila mwezi wa 8. Haitakuwa Zanzibar tu, itakuwa inafanyika mikoa tofauti tofauti. Kingine ambacho tumewaandalia tunaita love language, love coach. Kutakuwa na mafunzo tofauti tofauti kwa wapendanao na kutakuwa na trip. Kabla ya kufanya hiyo event, kutakuwa na trip kwanza. Watu watakuwa wanatembelea maeneo tofauti tofauti ya utalii wakiwa na wapenzi wao. ALIKIBA of course tulikuwa na ukaribu, ila ni wa kimkataba. Kwa hiyo mimi naweza nikasema mkataba wangu mimi na yeye uliisha mwaka jana Disemba. Mkataba wangu ni private. Mkataba wangu mimi na yeye ni mkataba private na tukutaka kufanya uwe public. Kwa hiyo mimi na yeye ninachotaka mjue kwamba mimi na Alikiba tulikuwa kimkataba. Yeah, naweza nikasema kikazi, lakini sio kazi za mtandaoni, yani ni private. Ni issue zetu wenyewe binafsi. Kwa hiyo kuna masuala tulikuwa tunasaidiana, something like that. Mahusiano sijawahi kutangaza kwamba mimi niko na mahusiano na Alikiba.
Cha kwanza nataka niwashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia mwito wetu kufika hapa kutusikiliza siku ya leo. Kwa wale ambao wanijui kwa majina yangu kamili naitwa Matthew Christopher Mwariego, lakini pia majina yangu ya kazi maana yake mitandaoni natumia kama Mr. UK au Dylan Only, wananipata kwa hivyo. So pia niwashukuru Jafa Zanzibar Tour kwa kunipa nafasi hii, kwa sababu hakikuwa kitu chepesi katika watu wote kuchaguliwa mimi kuwa brand ambassador wa Jafa Zanzibar Tour. Jafa Tour wanaenda kutuletea nini kwenye utalii? Kwa sababu tunajua kampuni za utalii ni nyingi, lakini ni nini haswa wanacho Jafa Tour mpaka tuwachague tuje leo hapa tuwasikilize. Service ya kwanza ambayo inapatikana kwenye Jafa Zanzibar Tour ni Jafa Zanzibar Tour and Weekend Adventure. Umeelewa? Ukatoka hata Ijumaa ukarudi zako Jumapili. Education Tourism. Hii education tourism maana yake Watanzania wote kupitia Jafa Zanzibar Tour watapata nafasi ya kwenda kufanya utalii, lakini pia kupata general knowledge, sio tu kufanya utalii. Wana product ya tatu ambayo hii ni Adventure Fest.